Katika kikao na wanahabari jijini Mombasa, waziri wa masuala ya ndani Joseph Nkaissery aidha ameonya Wakenya dhidi ya kusambaza picha za maafisa wa jeshi waliouawa nchini Somalia katika shambulizi hilo la Ijumaa alfajiri, huku akimwagiza inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet kuanzisha uchunguzi na kumchukulia hatua mtu yoyote atakayepatikana kufanya hivyo.
We have over and over again cautioned that sharing of graphic images of the dead embolden the enemy and bring griefs to those who have lost their loved ones. This will not be tolerated.
Nkaissery aliyehoji kwamba wangali wanaendesha operesheni ya kubaini idadi ya waliofariki katika shambulizi hilo, vilevile ametoa wito kwa Wakenya kuwa macho na kutoa ripoti kwa maafisa wa usalama endapo wataona yeyote ama chochote kinachoweza kuhatarisha usalama wao.
KDF AMISOM unit are mopping up the area, and until they finalize the operation, that's the time now we will do what is normally called the last report. You know your neighbor, you know what's going on in your surrounding. This is what we are telling Kenyan, be on the alert.
Jamii ya kimataifa imeungana na Kenya ikilaani vikali shambulizi hilo. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, serikali ya Somalia imesema kwamba shambulizi hilo dhidi ya wanajeshi wa AMISOM haliwezi kusamehewa. Umoja wa Mataifa vilevile kupitia kwa katibu wake mkuu Ban Ki-moon umesema kwamba hautalegeza juhudi zake za kushirikiana na AMISOM kuimarisha usalama na udhibiti nchini Somalia, ujumbe uliokuwa sawa na wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Humu nchini, kiongozi wa wachache katika Seneti Moses Wetangula ni miongoni mwa waliolaani kitendo hicho. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Wetangula amependekeza rasilimali zaidi zitengewe taasisi za usalama nchini. Kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale vilevile amelaani shambulizi hilo akisema kwamba hakuna kitakachotisha wanajeshi wa Kenya ambao wanasema watasalia nchini Somalia hadi watakapokamilisha jukumu lao.
We went with a single purpose of protecting the national security of our country.
Duru za kuaminika zinahoji kwamba baadhi ya maafisa waliosalia katika kambi iliyoathirika wamerejea nchini. Philip Murutu, Nipashe Wikendi.